Mzee wetu mchambuzi nguli wa soka nchini Tanzania hapa Mwalimu Alex Kashasha kwamba amefariki dunia leo Agosti 19, 2021 akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Pumzike kwa amani mzee wetu mzee Kashasha. Yeah, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuifuatilia hii taarifa kupata uhakika. Sasa uhakika umepatikana tayari kwamba mzee wetu huyu hatuko naye tena.
Amesoma vitani philosophy, ameniambia vitabu vinne vya mpira. Yani alikuwa na maneno mengi sana mpaka hakuna mchambuzi mwingine anayo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na kila nikifanya kipindi TBC Taifa, nilikuwa naanza vipindi vya asubuhi Mikocheni kule na TV, alikuwa ananipigia simu. Ananiambia hapo nimekusikiliza leo, inabidi ufanye hivi, usifanye hivi. Yani nilikuwa bado namhitaji kwa sababu sina muda mrefu sana kwanza kuja TBC hapa, ila ndo tumempoteza na hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Na nilikuwa nimempigia simu ile ametoka Kigoma tu kama siku ngapi hivi. Ile akanambia siko vizuri, nimekuja kumpigia simu wiki iliyopita hajapokea. Ndo nakuja kupata taarifa hii hapa. Nikaja si nimekuja siku ile ukaniambia anaumwa hivi. Nasikia amekufa. Ni nashindwa hata kuelezea sana kwa sababu kimenitachi sana hii hapa.
Sawa sawa. Na vijana ambao mnachipukia kwenye tasnia ya uchambuzi, kipi mnajifunza kwa Mwalimu Theogenes Alex Kashasha?
Yaani Kashasha alikuwa anasimamia sana ukweli na aliniambia siku zote, aliniambia kwenye ukweli, ongea ukweli usifiche. Mtu akikosea sema ukweli. Hicho ametuachia na ameniachia mimi. Nadhani sisi tutaendeleza alipoishia yeye na sisi tunachukua nafasi yake ili tunasogea mbele zaidi.
Naisikiliza Jioni Njema ya TBC. Unataka kuzungumza Mayunga kidogo?
Naam, kwa kweli msiba huu ni wetu sote na umetugusa, si wale ambao tulikuwa karibu naye, lakini wale wadau wa soka kutokana na unogeshaji wake katika uchambuzi. Alikuwa na maneno yake ya uchambuzi ya kitaalam zaidi ambayo alikuwa anatia udambwi udambwi katika soka.
Soka.
Na siku zote ukikutana na Mwalimu Kashasha ni mcheshi sana. Na nilikuwa nikikutana naye kuna misemo yake ile the man on the ball, the ball on the space, the ball on the net.
Yeah.
Sasa nilikuwa nikikosea kosea nashindwa kutamka vizuri au kupatia vizuri formula yake ilivyo. Siku moja akaniambia, na nakumbuka sijui ilikuwa kabla ya kwenda Kigoma kwenye dabi ya Wanakariakoo au baada. Nikasema hivyo tulivyokutana naye, the ball on the space, the man on the space. Akasema King D, hata siku moja hautaweza kukaa upatie, ukipatia nakupa milioni 1 hapa kiutani.
The ball in the space, the man in the space.
Ndo akaniambia ni hivi, the ball on the space, the man on the space, then the ball on the net.
Oh, out of the net kama atakuwa mtu amekosa.
Naam.
Tutajiunga na mwenzetu pia Jesse John ambaye naye ni mtangazaji nguli katika mpira wa miguu na amekuwa akifanya kazi muda mrefu sana Mwalimu Theogenes Alex Kashasha. Tutajiunga na Jesse John muda sio mrefu azungumze pia naye ameguswa kwa namna gani na kifo cha Mwalimu Theogenes Alex Kashasha. Mwali, Jesse, kama unanipata?
Na nakupata King Mugoa.
Naam.
Kwanza niwape pole sana wadau wa mchezo wa mpira wa miguu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenzetu ametutoka, lakini tuseme kazi iendelee. Na niwape pole pia viongozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, Dr. Ayubu Rioba na mkurugenzi wa redio Aisha Dache. Nimsikia akizungumza, mimi niko kidogo nje ya Dar es Salaam. Niko likizo, lakini hapana shaka likizo yangu nitaikatiza kwa ajili ya msiba huu wa Mwalimu Theogenes Alex Kashasha. Alinipigia mkewe leo kwa shambani, kwa hiyo itabidi nirejee. Lakini bahati nzuri jana nilikuwa naye Mwalimu Kashasha, nilikuwa nimekwenda kumuona kama kawaida yangu. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana, zaidi ya rafiki, ni kaka. Nilikuwa mimi na katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani Mohamed Masenga jana jioni hospitali ya Kairuki, pamoja na mdau mmoja wa michezo ya mpira wa miguu anaitwa Abubakari Mbwana, Mbwana almaarufu akimwita Abu Behave. Tulikuwa na kumuona jana, na bahati nzuri nilijaribu kuwa naongea ongea mara tatu, aliniita kwa mkono kwa ishara, tulikuwa tunaongea kwa ishara. Aya, anachukua notebook yake anaandika, ananiuliza baadhi ya maswali kutaka kujua mpira. Aliniuliza usajili wa Yanga Afrika, nani waliachwa, na mimi nikamjibu katika maandishi, kamtania tania hapa na pale, akawa anajaribu kucheka, na nilichomtania ni kwamba alikuwa Kanga moja pale kitandani mama Kashasha alikuwa ameiweka, ina rangi ya kijani na njano, ni rangi za Chama cha Mapinduzi. Nikamwambia, mzee, wewe uko upande huu nini? Maana sikuelewi. Akacheka, lakini akashindwa kucheka vizuri, lakini alitabasamu. Ndio ilikuwa hatua ya mwisho tunaongea na Mwalimu Kashasha jana, akanigongea tano. Basi akauliza habari za watu Simba huko Morocco na nini. Sasa basi tuombe Mungu, lakini alikuwa ananionyesha mikono kama vile basi bwana sijui, yani inaonekana kama alikuwa amekwisha kata tamaa Mwalimu Theogene Alex Kashasha. Mimi ni zaidi ya rafiki yangu, ndugu yangu, tumefanya naye kazi kwa pamoja, na jana alishukuru kuwa nimekwenda kumtembelea, na washukuru wote ambao tumekuwa naye pamoja, na hasa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Ameshukuru kwa kweli, ameshukuru sana. Mimi ndiye nilimtambulisha Mwalimu Kashasha TBC katika masuala ya uchambuzi, na alikuwa ni mwalimu wangu wakati mimi nikicheza mpira miaka hiyo ya nyuma, wakati nasoma chuo cha walimu Butimba, yeye alikuwa ni kocha. Amenifundisha nikawa golikipa mzuri sana baadaye huko mavyuoni na katika vilabu huko mbele, wakati nafundisha nikiwa mwalimu. Sina mengi ya kuzungumza, Tingi Mogoa, kwa kweli nimehuzunika sana kwa msiba huo Mwalimu Theogene Alex Kashasha. Tumpumzishe ndugu yetu, alale pema peponi. Na mengi ya kuzungumza, lakini huko kwenye kipindi basi nafikiri tutapata wasaa, ukiwa umeshikilia jioni njema, tutazungumza mengi juu ya Mwalimu Theogene Alex Kashasha almaarufu kwako Jesse John, kwako Mwalimu Kashasha. Asante sana.
Pole sana Jesse John.
Nashukuru, pole kwa Watanzania wote, hasa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu, watamkumbuka Mwalimu Kashasha kwa udambu yake kama ambavyo umezungumza hapo. Kwa kweli ni huzuni, ni huzuni kubwa sana, ni huzuni kubwa sana. Sina mengi ya kuzungumza.
Amesoma vitani philosophy, ameniambia vitabu vinne vya mpira. Yani alikuwa na maneno mengi sana mpaka hakuna mchambuzi mwingine anayo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na kila nikifanya kipindi TBC Taifa, nilikuwa naanza vipindi vya asubuhi Mikocheni kule na TV, alikuwa ananipigia simu. Ananiambia hapa nimekusikiliza leo, inabidi ufanye hivi, usifanye hivi. Yani nilikuwa bado namuhitaji kwa sababu sina muda mrefu sana kwanza kuja TBC hapa, ila ndo tumempoteza na hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Na nilikuwa nimempigia simu ile ametoka Kigoma tu kama siku ngapi hivi. Ile akanambia siko vizuri, nimekuja kumpigia simu wiki iliyopita hajapokea. Ndo nakuja kupata taarifa hii hapa. Nikaja si nimekuja siku ile ukaniambia anaumwa hivi. Nasikia amekufa. Ni nashindwa hata kuelezea sana kwa sababu kimenitachi sana hii hapa.
Sawa sawa. Na vijana ambao mnachipukia kwenye tasnia ya uchambuzi, kipi mnajifunza kwa Mwalimu Theogene Alex Kashasha?
Yaani Kashasha alikuwa anasimamia sana ukweli na aliniambia siku zote, aliniambia kwenye ukweli, ongea ukweli usifiche. Mtu akikosea sema ukweli. Hicho ametuachia na ameniachia mimi. Nadhani sisi tutaendeleza alipoishia yeye na sisi tunachukua nafasi yake ili tunasogea mbele zaidi.
Naisikiliza Jioni Njema ya TBC. Unataka kuzungumza Mayunga kidogo?